Wajibu wetu kwenye malango. Pointi ya kwanza. Okay. Mstari wetu ni ule tuliishia nao jana, Mathayo 7. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 11. Ndio mstari wetu unaotuingiza kwenye wajibu. Tuliona kabisa jana kwenye Warumi 8:28 Biblia inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao kuwapa mema. Kwa hiyo kuna mema hayatafika kwetu tusipofanya kazi pamoja na Mungu. Warumi 8:28. Na ule mstari wetu tulioanza nao ni Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 19 na 18b. Unaandika 19 koma alafu 18b. Inasema nitakupa funguo za ufalme na milango. Okay, nitakupa funguo za ufalme. Ukifungua wewe mbinguni pia tunafungua. Ukifunga wewe mbinguni pia tunafunga. 18b, na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa nitakalolijenga katika mwamba huu au katika msingi huu au katika neno hili. Kwa hiyo wajibu sasa wa kuruhusu au kukataza, wa kuprohibit au kupermit, sio wa Mungu tena, ni wa mwanadamu. Maana kwenye Mwanzo 1:26 alisema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wao wakatawale, let them have dominion. Na tulisoma pia Zaburi 115:16 inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Zaburi 115 mstari wa 16. Kukukumbusha tu wajibu. Sasa mstari ambao unatutumbukiza kwenye wajibu ni Mathayo 7. Mathayo 7:7 hadi 11 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kila ombaye hupokea, kila tafutaye huona, kila bishaye hufunguliwa. Ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vema, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa mema wale wamwombao. Ni nani kati yenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki atampa nyoka? Kwa hiyo jana tuliona be so specific na usijivunge, omba. Kwenye Yakobo anasema hata sasa hamna kwa sababu hamuombi. Kwa hiyo point ya kwanza, omba. Wajibu wa kwanza, omba. Usijisumbue kwa neno lolote, bali kila neno kwa kusali na kuomba. Haja zenu zijulikane na Bwana. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Omba, ask the Lord. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Ask of me, I will give you nations as your inheritance. Nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Usiombe vitu vidogo vidogo kama lotion na viberiti. Omba duka. Tuone kama lotion na viberiti itaendelea kuwa agenda. Usiombe mafuta. Mungu, mafuta yameisha. Omba kituo cha mafuta. Omba mambo makubwa ambayo kwa akili yako wewe huwezi kupata. Mimi namfurahia mtoto anayediriki, mtoto anayethubutu kuniamini kwamba I can do far above his wallet. Anaweza kufanya kuliko akaunti yake. Maana kama unaweza kulingana na akaunti yako, then huna haja ya kuomba, do it. Nenda kafanye. Lakini hebu thubutu kuniomba vitu ambavyo akaunti yako haitoshi. Ili ukipata utajua sio akaunti yangu. Ili ukipata utajua sio uwezo wangu, na hapo utanipa mimi utukufu wote. Omba. Biblia inasema hatuna kwa sababu hatuombi, au tunaomba kwa kuangalia waleti zetu. Biblia inasema Mungu atawabariki kwa kadri ya utajiri wake, sio utajiri wenu. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4.
Atawabariki kwa kadri ya utajiri wake. Kwa hiyo angalia akaunti ya babako, angalia wallet, pochi ya babako, hazina ya babako. Halafu thubutu kuomba kutoka kwenye uwezo wa baba yako. Mnamkumbuka yule kaka yake mwana mpotevu? Mungu alimlaumu sana. Amerudi kutoka kwenye majaruba ya baba yake, akasikia mziki mnene kijijini, tu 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 tu. Akajiuliza, leo kuna kipaimara au kuna send off? Mbona sijasikia sikia hizi habari? Kukata kona hivi anakuta mziki, magari, mapambo yako kwao. Akaegemea dukani kwa Mangi, akauliza, Mangi, nyumbani kuna nini? Akasema si amerudi Jose. Jose amerudi. Badala ya kutupwa jela ndio anafanyiwa sherehe. Akagoma kuingia, akaegemea dukani kwa Mangi, akasema, Mangi, ukienda kuongeza soda ya pili, jipitishe pale high table kwa mzee, jisemeshe semeshe tu katika namna ambayo atajua kwamba niko hapa kwa nje nimekasirika. Hiyo haijaandikwa, nimeongezea chumvi kidogo. Mangi akaenda kuongeza soda ya pili bwana, akarudi na mguu wa kuku. Umemwona? Nimemwona. Umemwambia? Nimejisemesha katika namna amejua. Kabla Mangi hajamaliza, mzee akatoka naye anatoa nyama kwenye meno. Devi, vipi mbona wingi ndani? Wenzako tuna furaha huko, Jose amerudi. Hicho baba, hicho ulichosema hicho ndio kimenikera. Mimi hata majaruba yako sijamaliza kunawa. Angalia. Mtoto mtiifu. Hujawahi kunipa mwanambuzi niserebuke na rafiki zangu. Huyu chakaramu huyu aliyeharibu jina la ukoo huyu, aliyeharibu jina lako huyu, aliyeharibu hela yako huyu, badala ya kumtupa jela ndio unamfanyia sendo, unamfanyia sherehe. Mimi kwa kweli hicho kimenikera. Umemaliza? Nimemaliza. David, sikia. Mali zote nilizo nazo ni zako. Lakini hujawahi kudiriki kufanya alichofanya huyu uliyemuita chakaramu. Huyu uliyemuita chakaramu na uchakaramu wake anajua kuomba. Hakupewa kwa sababu amenyooka, amepita kama spring ya Scania. Lakini nimempa kwa sababu ni mrithi, sio kwa sababu ni mnyofu, ni mrithi. Sasa huyu aliyepinda anajua kuomba, wewe umenyoka hujui kuomba. Limeenda huko limemaliza, limefuata zingine, we mtiifu upo tu kichwa chako. Ile story iliishia pale. Devi hakubembelezwa kuingia ndani. Hai. Omba. Angalia uwezo wa babako. Kuna vitu utaanza kuomba kuliko ulivyokuwa unaombaga leo. Utamwomba Mungu akupe supermarket. Najua huna hata genge, ila wewe omba supermarket. Utamwomba Mungu akupe cheo. Nimeongea juzi na kamishna mmoja wa wizara. Ananiambia mimi kukaa hapa nimeruka vyeo kama vinne hivi. Hakuna mtu aliwahi kuelewa imekuwa kwaje. Hata mimi nilipokuwa approached kwamba kuna hiki kitu hapa, niliogopa. Nilitetemeka kwa sababu hao wote ambao mimi nikikaa pale, hao wote walio chini yangu ni mabosi wangu sasa hivi. Sielewi elewi mimi nilivyokaa hapo juu, yani sina maelezo. Lakini fikiria alipokabidhiwa kile cheo, alipovalishwa, aliporudi kanisani au sebleni, aligaragara kwenye zulia kiasi gani? Tell me. Usiombe vitu unaweza, omba vitu ambavyo ukimaliza kuomba unajiuliza hivi ni mimi nilikuwa nasema hivi. Mungu anapenda hiyo. Hallelujah. Go for it. Omba. Atukuzwe Yesu sana. Omba sasa Mungu akupe mlango, akuonyeshe mlango, akupe mlango mtu, akupe eneo ambalo ni mlango. Sio kila eneo ni mlango. Kuna maeneo ni mlango. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, nimetafuta sana kumuona Mo Dewji sana. Nimekataliwa pale mlangoni mara kibao. Sasa kuna siku moja tu nimekaa zangu nikajisikia tu kwenda kunywa soda Kilimanjaro Hotel. Kule soda 2000 ndugu yangu. Huku mtaani soda 500. Lakini ule msukumo sikuuelewa, ila nilitii. Nikaenda pale na 2000 kangu, viatu vina vumbi.
Kila mtu akikuangalia tu anajua wewe hujaja mahali pako. Yani umevamia maeneo. Lakini nikajikaza hivyo hivyo, nikaagiza soda. Nilipokaa tu pale na kunywa soda nasoma gazeti, akaingia Mo Dewji ambaye nimemtafuta miaka miwili. Kaja pale na walinzi wake, kakaa kwenye makochi na yeye akasikilizwa. Nikanyanyuka. Nikaenda nikasema, excuse me sir, samahani boss, naweza kupata dakika moja na wewe? Oh, karibu sana, karibu. Nikasema kilaini hivi. Kirahisi hivi. Moyoni akaambiwa kuna maeneo ni mlango, sio kila eneo ni mlango. Wewe unakunywaga soda wapi? Kuna watu utawakuta huko. Kuna maeneo yao. Kuna maeneo ni mlango. Kwa hiyo omba Mungu akupe milango ya maeneo, milango ya watu, milango ya muda, akuonyeshe kwamba this is not an ordinary time. This time is a gate. Pray for this time. Huu wakati sio wakati wa kawaida, ni wakati lango. Hebu ombea wakati huu. Mungu akupe understanding. Omba. Utajikuta unaomba kwenye wiki ambayo hukupanga kuomba kwa kufunga. Utajikuta unakesha katikati ya wiki badala ya Ijumaa. Unasema leo mbona Jumanne lakini nina uvuvio wa kupeleka hii mpaka saa 10. Kesho itakuwaje sijui itakuwaje kazini, lakini ngoja nitii. Kumbe ni dirisha lako siku hiyo, huwezi jua. Sasa kung'amua ni mpaka uombe. Kuna vitu utavipita usipoomba. Ni neema ya Mungu tu inatupaga kuvinasa hivyo vitu. Kuwajua watu ambao ni mlango, kuyajua maeneo ambayo ni mlango, kujua wakati ambao ni mlango. So you have to pray. Lazima uombe. Point ya pili, tafuta. Huo ni wajibu mwingine tuliopewa juu ya malango ya kiroho. Tafuta. Ukimaliza kuomba usikae ndani, toka nje. Jichanganye. Leo nilikuwa naongea na dada mmoja leo hii, ananiambia jinsi ambavyo alikuwaga mtu wa ndani sana. Yani yeye ni triangle ya kanisani, nyumbani, kazini, kanisani, nyumbani, kazini, kanisani, nyumbani, kazini. Hatoki kwenda sehemu nyingine yote. Lakini akaanza kutoka kwenda kwenye mamikesha, kwenda kwenye matamasha, ndipo alipokutana na mwenzi wake. Angeendelea kukaa ndani. Toka, yani take a step out. Chukua hatua nje. Hata kibiashara. Kuna mchungaji mmoja kanisikia redioni nafundisha kuhusu macho yenu yatiwe nuru, macho yenu yatiwe nuru. Nilikuwa naongea habari za Hajir kwenye Mwanzo sura 19, Hajir sura 21. Hajir aliyezaa na Ibrahim, sio mke wa Ibrahim, alizaa tu na Ibrahim. Alipokuwa amefukuzwa nyumbani, sasa anakwenda kwao, anapita jangwani, upepo wa jangwani ukafuta ile michirizi ya barabara, kwa sababu ni mchanga jangwani. Na ikipita ile inaitwa windstorm. Lile windstorm ni nini kwa Kiswahili? Storm. Dhoruba. Dhoruba ya sio ya maji sasa, ni ya upepo. Huwa inafukia zile michirizi za barabara, kama ni ya gurudumu au ni ya ngamia au ya farasi, inapotezwa. Kwa hiyo na yakapotea. Alimangamanga akataka kufia jangwani, ila mtoto wake Ishmael ndio alikuwa anakata roho kwa kukosa maji, kwa sababu ya kiu. Na pale pale alipokuwa amempeleka mtoto akate roho ili asimuone anavyokufa, malaika akatokea. Cha kwanza akamfungua macho, akamwambia, unataka kuzika mtoto kwa sababu ya kiu wakati maji haya hapa? Ina maana asingefunguliwa macho angezika mtoto kwa kukosa maji, wakati hapo pembeni kuna maji. Sasa wakati nafundisha hilo somo, macho yako yatiwe nuru, uwajue milango watu, ujue milango eneo, ujue vitendo unavyoweza kufanya vikawa mlango wako wa baraka na majibu ya maombi yako. Huyu mchungaji wa Kipentekoste wa Geita huko ana kanisa Buza, Temeke Buza huko. Kanisa halifiki watu 20.
Na wenye kazi za kueleweka ni wawili tu, askari mmoja na mwalimu mmoja. Wengine wote naniliu wajasiriamali wanajaribu jaribu hapa. Na kuna familia mbili au tatu siku ya ibada Ijumaa, Jumatano na Jumapili, wakimaliza ibada hawaondoki, wanasubiri kuhemea hemea nyumbani kwa mchungaji, maana kwao hawana uhakika kama watakula. Kwa hiyo mchungaji ana kazi ya kulisha familia mbili au tatu Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Anasema nilishakata tamaa, nikasema labda nirudi Geita nikajaribu machimbo au kilimo au nini. Akanisikia sasa redioni nafundisha kuhusu macho yako yatiwe nuru, macho yako yatiwe nuru, tembea kitafiti, omba macho yako yafunguke, sikiliza kitafiti. Akatoka akaanza kutembea, maana alikuwa kwenye mfungo muda mrefu. Akaanza kutembea, anaanza kutembea barabarani, akakutana na mzee mmoja wa Kiswahili. Ah, mchungaji upo? Nipo. Vipi? Ah, napunga tu upepo. Na wewe mzee vipi? Akasema mimi nasubiri wajukuu wamevuka kwenda Mwanagati kule tuition. Sasa lile eneo la Buza na Mwanagati nyuma yake pale kuna focho focho, kuna ile sehemu lenye maji maji na matete. Sasa vijana wanakanyaga matofali ta ta ta, wanatokea Mwanagati tuition. Sasa kuna makenge mle na vibaka, kwa yule mzee lazima akae awaangalie wale watoto wanavyorudi. Kwa hiyo akaanza kumueleza jinsi ambavyo ni hatarishi na kadhalika. Afu moyoni akaanza kuambiwa, wewe una kafomfo kako kamelala na ulikuwa unaweza hesabu. Kwa nini watoto wanavuka kwenda kutafuta tuition mbali? Akamweleza mzee, walete kwangu. Akaenda kanisani akafuta ule ubao ulioandikwa Jumatano ibada, Ijumaa ibada, saa 3 sijui saa 5 sijui saa 10 jioni, akafuta ule ubao, akaandika tuition center, katikati akaandika hisabati, chini akaandika ugonjwa wa taifa. Wazazi walifurahi sana walipopata mtu upande huu anafundisha tuition. Alikuwa na madarasa kuanzia saa 2 mpaka saa 4, saa 4 hadi saa 6, saa 6 hadi saa 8, saa 8 hadi saa 10 ibada. Alipata mpaka watu wa usiku, wafanyakazi wanaotaka kufanya QT. Taa imewaka kanisani mpaka saa 4 usiku. Ilibidi atafute walimu wengine kumsaidia. Alipata watoto wengi, na wengine wakaanza kusali pale walipokuja tuition. Kanisa likaongezeka, lakini ile tu hela ya tuition akaajiri walimu watatu wanne kumsaidia. Siku hizi baada ya ibada anatingisha tu mguu wa kushoto, anasema kama huna nauli unione. Asingetoka nje. Kwa hiyo baada ya kuomba, toka nje, chukua hatua, anza kidogo kidogo. Ndio maana ya tafuta. Kuna watu ni wazuri wa kuomba, hawafanyi hatua inayofuata, hawatafuti. Hawatafuti. Jambo la tatu, bisha. Jamani, mstari ni ule ule, hatujabadilisha mstari. Kwa hiyo unaweza ukaukopi huo huo Mathayo 7:7 hadi 11 kwenye kila point moja. Point ya kwanza, omba. Mathayo 7 nimekupa, nikakuongezea na Wafilipi. Mathayo, point ya pili, tafuta, tumia mstari huo huo. Point ya tatu, bisha. Ukishaona mlango, apply, request, ulizia, peleka maombi. Hiyo ndio inaitwa kubisha. Mungu atakujibuje wewe ombi lako kama umelala nyumbani, labda unatafuta kazi? Huyu niliyekuwa naongea naye leo, huyu alipotoka nje akakutana na handsome mmoja. Sasa sikwambii na wewe uige hii so personal. Huyu dada ndiye aliyemapproach huyo kaka, na leo ni mume na mke na ni wachungaji. Dada ndio alimwambia kaka, yani wewe unafanana na mme wangu sana. Ukitaka kujua yaliyoendelea pale, nirushie buku kwenye simu nitakumalizia. Okay, lakini Apply for positions. Omba. Hiyo ndio inaitwa kubisha hodi. Niliwahi kuwa na rafiki muda mrefu tu, lakini sikuwahi kumweleza maono na mahitaji ya huduma yetu. Sikuwahi kumweleza na hakuwahi kuguswa. Lakini ananipeleka saa zingine. Ni mpaka siku moja nilipomwambia so straight kwamba tuna deni Wapo Radio. Alifuta deni lote na mke wake, milioni 4 na kitu. Lakini ni mtu ambaye kuna wakati ananipeleka Wapo Radio ananirudisha. Lakini hela ilikuwepo, ila sasa mimi sijawahi omba. Hujawahi bisha. Hata kama umejua huyu jamaa ana hela, ni mlango huyu, lakini hujawahi approach ukamuuzia wazo la kibiashara labda la uwekezaji na kadhalika. Share. Mwambie mimi naweza kufanya hili jambo ila sina hela. Wewe una hela ila huna muda wa kufanya. Tufanye wote. Si ajabu saizi usingekuwa huna kazi. Kwa hiyo take another step. Ukiuona mlango, eneo, muda, mtu, approach, tafuta, bisha, gonga hodi. Point ya 4. Hii sasa ina mistari mingine tofauti na Mathayo 7. Fungua. Kuna watu mnabisha ngengenge, mnasubiri kufunguliwa. Kuna milango mingine hutafunguliwa, unatakiwa ugonge ufungue mwenyewe. Hiyo inaitwa ku-insist, kupush. Kuna milango mingine haijafungwa, imerudishiwa. Sukuma, make a push, sisitiza, rudi mara ya pili, rudi mara ya tatu. Luka 18, Luka 18, Luka 18, Luka 18. Anasema ingawa mimi sio kadhi mwadilifu, ila huyu mama anavyonisumbua huyu, ngoja tu nimpe haki yake, maana hajaniacha nipumzike usiku na mchana. Anarudi, anagonga hodi, anaomba haki yake. Na mimi ni hakimu, hata kama mimi sisali, sio mtu wa Mungu kivile, ila huyo anavonisumbua. Sasa Yesu akasema, je, na nyie Mungu akirudi ataikuta imani ya namna hii kama huyu mama anavyosisitiza? Biblia inasema, Yesu anasema asivyoacha, asivyoacha. Kwa hiyo na wewe inawezekana kuna vitu hujapata kwa sababu ulijaribu mara moja tu, uligonga hodi mara moja tu na hujarudi pale, ukapoteza ujasiri. Mungu akupe grace na confidence. Mungu akupe ujasiri wa kurudi na kusisitiza na kusukuma ule mlango. Atukuzwe Yesu sana. Pointi ya ngapi hiyo? Ya 4, si ndio? Wajibu namba 5. Ukiona hapafunguki kuna kuvunja. Sasa hapa uwe mwangalifu kidogo, uwe na hakika ulitakiwa kupita hapo, ila kuna kizuizi, umejaribu kusukuma, umejaribu kufungua mlango ufunguki. Kuvunja, my dear, hakikisha unatakiwa kuingia pale. Sio unavunja umeingia kwenye nyumba ya watu alafu ndio unasema, ah, samahani jamani nimekosea. Umekosea wakati umevunja. Fanya kama Esther. Esther alikuwa anajua kwa hakika kwamba anatakiwa kupita pale, lakini kuna kizuizi. Akamwambia Mordekai, fungeni siku 3, na mimi nafunga siku 3 na wajakazi wangu, tunapita pale ambapo pamefungwa, nitaingia bila ruksa. Hiyo ndio inaitwa kuvunja mlango. Andika mfano wa Esther, ila mstari wake ni Isaya 45. Sasa Isaya 45 haiongei kuhusu Esther, ila ndio mstari wa kuvunja. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 5, Mungu anasema nitatangulia mbele yako, nitavunja milango ya chuma na mapingo ya shaba, ndio nitakutolea hazina za gizani. Jeremiah, hiyo ilikuwa Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10, anasema nimekuweka leo juu ya falme, juu ya maeneo, kuvunja na kuharibu, kujenga na kupanda. Na ile Yeremia 51, weka mkwaju Andika 51 mstari wa 20, wewe ni rungu langu la vita, asema Bwana. Wewe ni silaha yangu ya vita, asema Bwana. Kupitia wewe nitavunja vunja falme, nitavunja vunja mamlaka. Sasa ukiona unajaribu kutumia mamlaka ya kiroho kufungua mlango, kuvunja mlango na hauvunjiki, kupita mahali na hapapitiki, unatafuta access kwa mtu fulani ambaye unajua labda ni kiongozi, ana influence, ana sauti. Tumia nguvu. Siku moja nilikuwa naongea na Paul Makonda, ilikuwa kwenye msiba fulani, tumeshamaliza kuaga, niko nje, akaja tukaongea kama dakika 10. Watu walikuwa wanajaribu kuja pale, wakasukumwa pembeni na walinzi. Kwa hiyo tukabaki pale dakika 10. Kwa hiyo kile kitendo kilionekana sana. Nilipotoka pale, wiki nzima mimi napokea simu za watu hata nisiowajua, wanatafuta access. Ndio maana mtu ana fight akutane na katibu mkuu, ana fight apambane na akutane na baba askofu, akutane na tajiri fulani, kwa sababu kuna watu ni mlango, wana access, wana influence. One phone call, simu moja tu umepita. Sasa labda unatafuta mtu wa namna hiyo, au unatafuta kama Esther alikuwa anatafuta ili neno lifike kwa mfalme. Mfalme ni mlango, tuna uhitaji, lakini kuna sera imepitishwa hapa ya kunizuia, nataka nivunje mlango. Esther alikuwa anajua kwa hakika anatakiwa kupita pale, ndio maana alivunja mlango. Kwa hiyo be sure kwanza kabla hujafanya hii point ya 5 hii, mahali ambapo unaweza ukatumia force na kibali cha Bwana kikiwa juu yako, unapata kupita au kupitisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pointi ya 6, endapo unajaribu kuvunja vivunjiki, unajaribu kung'oa ving'oki, basi ujue kuna uhalali wa giza. Kama unatakiwa kupita pale lakini mamlaka ya kuvunja haifanyi kazi, basi kuna giza limezuia kihalali na lenyewe. Utaiona kwenye Luka 11, 21 na 22. Luka 11, 21, 22. Yesu anasema mtu mwenye nguvu alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama, lakini atakapokuja mwenye nguvu kuliko yeye na kumnyang'anya silaha zake anazozitegemea, ndipo atakapoweza kumshinda na kugawanya mateka yake. Tuseme wote, silaha zake anazozitegemea anyang'anywe. Kwa hiyo kuna vitu vinampa nguvu mwenye nguvu. Lazima umpore hivyo ndio utaweza kuona ukivunja vinavunjika. Ukitumia jina la Yesu, damu ya Yesu, neno la Yesu, roho wa Yesu, jeshi la Yesu, na uoni matokeo na una hakika huu ndio mlango wangu, basi hapo pana haki ya kisheria ya giza. Ndio maana hata ukikemea mpaka asubuhi hapafunguki. Kwa ni lazima sasa urudi kwenye legal rights, kwenye haki za kisheria. Inaitwa mahakama ya mbinguni. Umnyang'anye mwenye nguvu nguvu yake. Sasa hiyo inaitwa toba. Fanya toba. Pointi ya 6 ni takasa malango. Pointi ya 5, vunja malango. Ukiona yavunjiki, pointi ya 6, takasa kwanza mlango ndio urudi kuvunja. Ile kutakasa mlango inaondoa dhambi, inaondoa uovu, inaondoa haki ya kisheria ambayo adui anaitumia. Mamlaka yako inashindwa kuonekana, inatekelezeka. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 hadi 14. Warumi sura ya 5 12 hadi 14 anasema dhambi ilipoingia, mauti ikaingia na ikawatawala hata wale ambao hawajafanya kosa la Adamu. Kwa hiyo mauti ni adui yako, lakini sio mwenye nguvu. Mwenye nguvu anaitwa dhambi. Dhambi ndio kamkaribisha mauti. Dhambi ilipoingia, mauti ikaingia. Kwa hiyo kama unapambana na mauti ya uchumi, mauti ya afya, mauti ya mahusiano na kadhalika, yanakufa tu, hayafiki mbali. Basi usitumie nguvu nyingi sana kupigana na mauti. Mauti ni mgeni, mwenyeji wake anaitwa Dhambi. Takasa ule mlango, peleka damu ya Yesu juu ya mtu ambaye umekosa access naye, mpelekee damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu juu ya eneo ambalo unatakiwa kumiliki afu hujamiliki mpaka leo. Peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Hilo lango litafunguka utakapovunja. Damu inatakasa. Waefeso sura ya 1 mstari wa 7, tunao ukombozi katika damu ya Kristo, msamaha wa dhambi. Efeso 1:7. Na Ufunuo 12:11, wakamshinda yule joka. Ufunuo 12 mstari wa 10 na wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 10 na wa 11, wakamshinda yule joka mshtaki wetu kwa damu ya mwanakondoo. Nehemia 12:30, Nehemia akatakasa malango. Nehemia 12 mstari wa 30, akatakasa malango. Actually huu ndio ulikuwa mstari wa hiyo point. Utakapofika nyumbani rekebisha. Huu ndio mstari wa kutakasa malango. Nehemia 12 mstari wa 30. Mistari mingine ni Kumbukumbu 23:14. Utaona Biblia inasema, na kiwe kitakatifu kituo chako, nitakapokuja nikuokoe na adui zako, nisije nikakuta kitu kichafu hapo kikanifanya nigeuke nikuache na adui zako. Takasa hilo eneo ili Mungu akija asizuilike, maana Mungu ni mtakatifu, anakaa patakatifu. Kumbukumbu 23:14. Andika Isaya 57, Isaya 57:15, mimi ni mtakatifu Mungu wa Israel, ninakaa mahali patakatifu pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Isaya 57:12, weka mkwaju. Andika 59:1 hadi 3, 59:1 hadi 3. Isaya 59:1 hadi 3. Mkono wa Bwana si mfupi ukashindwa kuokoa, sikio la Bwana sio zito ukashindwa kusikia, lakini maovu yenu ndio yanasababisha msipate msaada kutoka kwa Bwana. Pointi ya saba na ya mwisho, miliki lango. Miliki. Ukishatakasa, umeshafungua, umeshavunja pinzani, take authority. Hakikisha ule mlango wewe ndio mlinzi pale. Usipoteze umiliki tena wa lile lango afu tukaanza tena gharama kubwa ya kutakasa na kuvunja huko baadaye. Endelea kuweka ulinzi pale. Linda malango. Linda malango. Isaya 62. Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 12, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Jerusalem, hawatasinzia mchana wala usiku. Linda malango. Isaya 62 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Sasa utakapopata hizi notes utaona mistari mingi zaidi kwenye kila slide ambayo utaisoma mwenyewe, na kwa utangulizi uliopata hapa ni rahisi tu kuielewa ukiisoma mwenyewe. Sasa kwenye kulinda malango pale kuna Roman 1 2 3 4 5 6 7 kwenye kumiliki malango ya adui au kumiliki malango yako. Andika Mwanzo 22:15 hadi 18. Mungu anamwambia Baba Ibrahim, utamiliki malango ya adui zako. Mwanzo 22:15 hadi 18. Weka mkwaju, weka mkwaju. Andika sura 24 mstari wa 60. Sura ya 24 kitabu cha Mwanzo mstari wa 60. Rebeka na yeye anaambiwa nenda ukamiliki malango ya adui zako. Ukisoma pia Nehemia 11:19 utaona Nehemia anaweka zamu za walinzi kuhakikisha lango lililotakaswa, lililokombolewa, tumekonka. Tunaweza sasa tukapitisha bidhaa zetu hapa, wanyama wetu hapa, watu wakaingia na kutoka kwenda shamba. Ili lango limekombolewa, tusilipoteze tena. Nehemia 11:19. Sasa kuna Roman 1 to 7 kwenye hii. Kuna kwenye pointi ya 7 hiyo ya kumiliki malango kuna A, B, C, D, E, F na G, au Roman 1 mpaka Roman 7. Ya kwanza sasa sijui utatumia Roman 1 au utatumia A, amua wewe, ni kutoka. Unakuwa na access ya kutoka anytime. Wakorinto wa kwanza sura ya 10, 12 hadi 13. Unaona Mungu anasema nitakufanyia mlango wa kufanyaje? Wa kutokea, exit. Alafu Joshua sura ya 4:19, tukaingia katika nchi ya ahadi. Kuingia, pointi ya pili hiyo, kuingia. Wakorinto wa kwanza sura ya 10, pointi ya kwanza, Roman 1 au A. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 hadi mstari wa 13, Mungu anasema nitakufanyia mlango wa kutokea, exit. Haya, B au Roman 2, kuingia. Joshua 4:19 anasema siku ya 10 ya mwezi wa kwanza tukakanyaga nchi ya ahadi, tukapiga kambi Gilgal mashariki ya Jericho, tukaingia katika nchi ya ahadi. Lakini ukiangalia vita iliyokuwepo pale kuvuka mto Jordan haikuwa vita ndogo. Na yale maji yalipokauka ya mto Jordan ndio wakagundua kwenye mto Jordan kulikuwa na madhabahu za miungu waliokuwa wanaabudiwa kwenye hiyo nchi ya Waamori, Wahiti, Wayebusi, Wakaanani. Madhabahu zao zilikuwa kwenye mto, maana walikuta mawe. Na Joshua akayaondoa yale mawe yao, akapanga mawe yake. Maana yake akajenga madhabahu kwa ajili ya Mungu wa Israel. Ndio wakaweza kukonka, wakaweza kuishinda ile nchi ya Waamori, nchi ya Wahiti, nchi ya Wayebusi, ya Wakaanani. Kulikuwa na mataifa 7 wanakunywa tu maziwa yao na asali yao, wakati wao wana mangamanga jangwani. Na adui hata kula haki yako tena katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mathayo 25, andika Mathayo 25:1 hadi 11. Kuna mtu alikaa mlangoni pale akasema, nyie wenye taa ingia, nyie msio na taa nendeni zenu. Wakaenda kutafuta taa, na waliporudi wakakuta mlango umefungwa na hakuruhusu waingie. Mathayo 25. Mathayo 25:1 hadi 11. Kwa unaona ni mtu alikuwa anamiliki ule mlango kuingia au kutoka. Atukuzwe Yesu sana. Pointi ya tatu, kuingiza. Hapa sasa uingii wewe, ila unaingiza kama mlinzi, unaruhusu vitu viingie, unapitisha. Sasa hii inawahusu wale ambao tayari mmepata position, mmepata nafasi, mmepata uwezo. Ingiza. Kuna mtu mmoja akaniambia, panga ratiba yako katika namna ambayo kila mwaka utapata wiki ya kwenda kijijini kwetu kufundisha, gharama zote kwenda kurudi, kulala, kula juu yangu. Huyo ni mtu mwenye uwezo wa kiuchumi, anaingiza maarifa neno la Mungu kwenye ukoo wake, kwenye kijiji chake. Yeye haendi, lakini anaingiza kwa sababu ana capacity, ana uwezo saizi. Mwingine ampata cheo, ingiza vitu vizuri. Kuna kijana mmoja amenipeleka kijijini kwao huko Marangu, akaniambia mimi ndio kaka wa ukoo, kaka mkubwa kabisa hapa, hakuna mwingine, mimi ndio kaka yao wote hao. Kuanzia leo hatutachinja kupeleka damu kwenye migomba na kwenye makaburi, tutachinja kwa ajili tu ya nyama choma, lakini hamna tena mambo ya kutambika. Na kila mwaka tukikutana tunajifunza neno la Mungu, tunasali na kuomba. Ameshika madaraka, anaingiza vitu vipya. Haleluya. Huyo anamiliki. Alafu namba 4, toa. Sio toka wewe. Toa vitu ambavyo hatuvitaki tena kwenye eneo, kwenye familia, kwenye kampuni, ofisi uliopo. Toa vitu, maana ukishamiliki lango unakuwa na mamlaka hayo. Mwanzo 19. Mwanzo 19. Okay, kuingiza ni Esther. Point ya 3. Esther sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14. Esther akapenyesha ajenda ya kuwaokoa Wayahudi kwenye moyo wa mfalme. Sasa ukienda kusoma utashangaa kwamba kulikuwa na siku mahususi ya kutamka. Usitamke kabla ya siku hiyo. Alipotaka kutamka mbele ya mfalme, mfalme kaja kwa ajili ya chakula na kabineti yake yote. Esther alipotaka kufungua mdomo akasikia uzito.
Moyoni alikuwa anaambiwa sio leo. Akairisha. Akamwambia mfalme, ikiwa nimepata kibali tena, naomba uje kesho kula. Wewe mwanamke, ungejua nilivyopangua ratiba kupata hii dakika ya kukaa na wewe hapa. Akasema, ikiwa nimepata kibali mbele zako mfalme, aje tena kwangu. Kesho yake tena mfalme kaja. Esther alipotaka kufungua mdomo, mdomo ukawa mzito. Akaelewa kwamba lango halijafunguka la moyo. Nimempata ndio, ila moyo wake huyu nikiongea leo haitamuingia kama ambavyo inatakiwa kumuingia. Kwa hiyo hatachukua hatua anazotakiwa kuchukua. Kwa hiyo akatii kutokufungua mdomo. Siku ya tatu, kwanza mfalme alipoahirishwa siku ya pili tu akashindwa kulala, Biblia inasema. Akajiuliza, kuna jambo gani linamsumbua mpenzi wangu? Mungu alipoiona hiyo akasema, lango nati zote zimefanyaje? Zimelegea sasa. Esther anaweza akapush, akasukuma na akaingiza vitu. Esther 4:1-14. Kwa hiyo na wewe zingatia, huu ulikuwa unaitwa mlango muda, dirisha la siku ya kutamka. Unaweza ukapata access, lakini uwe na uhakika ni siku ya kutamka. Hoji, uliza kwa Roho Mtakatifu atakuongoza. Pointi ya 4, kutoa. Si ndio? 7.4, kutoa. Nikasema Mwanzo 19. Chomoa vitu ambavyo havitakiwi kuendelea kuwepo ukipata access au ukipata madaraka au ukipata kumiliki lango. Sasa Mwanzo 19 ni habari ya Ibrahim. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Ibrahim akamtoa Lutu. Si wengi mlikuwa mnajua Lutu aliokolewa Sodoma na Gomora si tu kwa sababu ya haki yake. Kabla Sodoma na Gomora haijachomwa, Mungu alimkumbuka Ibrahim. Kwa hiyo kulikuwa na mahojiano na malumbano kati ya Mungu na Ibrahim. Kama mnakumbuka, Ibrahim alikuwa anasema ikiwa kuna wenye haki 50 utaangamiza mji. Ikiwa kuna wenye haki 40 utaangamiza mji. Ikiwa kuna wenye haki 30. Akatelemka akatelemka mpaka 10. Ibrahimu hakumaliza ile safari. Angemaliza ile safari kusema ikiwa yuko mwenye haki mmoja, Mungu labda angegairi. Lakini kwa sababu aliishia 10 kwa aibu, Mungu akasema okay, sasa tunachoma Sodoma ila mtoe ndugu yake. Na Biblia inamalizia kwa kusema Mungu akamkumbuka Ibrahim akamuokoa Lutu. Si wengi mnajua Lutu lango lake la kutoka Sodoma lilikuwa Ibrahim. Si wengi mlikuwa mnajua hii. Point ya 5, Roman 5, funga. Hapa uingizi wala hutoi, ila wewe ndio unazuia vinavyoingia na wewe ndio unaruhusu vinavyotoka. Funga mlango, funga madeni, funga magonjwa, funga hizo ajali ambazo hazikuishi, funga roho ya uharibifu. Pesa inaishia garage, pesa inaishia kwa mafundi. Ni roho za uharibifu pia zipo. Funga. Glory to God. Hii ni Mathayo 16 mstari wa 19. Mathayo 16 mstari wa 19, nimekupa funguo, ukifunga nami nafunga. Point ya 6, fungua. Ni Mathayo hiyo 16 mstari wa 19. Fungua. Ruhusu. Hapo wewe sio unayeingiza wala sio unayetoa, ila ndio uliyekaa mlangoni kuruhusu anayeingiza, kuruhusu anayetoa. Fungua. Fungua kama mlinzi, fungua. Pointi ya 7 na ya mwisho. Pointi ya 7 na ya mwisho, kwenye mlango unaweza ukachungulia. Sio lazima uingie, sio lazima uingize, sio lazima utoke, sio lazima utoe, sio lazima uzuie, sio lazima uruhusu. Kwenye lango unaweza tu ukacheck ukasema kumbe, kwa sababu uko mlangoni. Siku moja nikiwa kwenye ndege nilikuwa nimekaa na mstaafu mmoja, lakini kwenye siasa bado alikuwa anatumika, na alitumika, alikaa nje ya mfumo muda mrefu, baadaye wakamrudisha uzeeni kwa nani, kwenye chama. Sasa nilikuwa nimekaa naye ndege, kwenye ndege moja, siti moja. Alipogundua mimi ni mtu wa kanisani, mtu wa Mungu, akaanza kufunguka. Jamani, muiombe nchi.
Bwana mdogo, kama una watu wanajua kuomba, tuiombee nchi yetu, tuiombee serikali, tuombee chama. Akaanza kuongea mzee bila break. Aliongea. Unajua nilinyanyuka kama kujinyosha. Lakini kusema kweli nilikuwa naangalia aliyekaa nyuma ni nani. Hizo taarifa zote nilizipata kuhusu nchi, kuhusu chama, kwa sababu nilikuwa nimekaa na mtu ambaye ni lango. Kwa hiyo kwenye lango sio lazima uingie, sio lazima utoke, lakini unaweza uka access information. Unaweza ukachungulia kama mlango una nafasi kidogo, ukapata taarifa na ukajua ya kupasayo kutenda. Na ndugu yangu Bwana Jeshi, Oktoba akaniambia mtoto asitoke nje wala wewe usitoke nje. Anakutaarifu. Kwa hiyo omba upate unachotakiwa kupata kupitia watu sahihi, kupitia maeneo sahihi, kupitia wakati sahihi. Eti nikisema tarehe 28, 29, 30, kinachokuja akilini ni nini? Mishahara, si ndio? Nikisema saa 2 usiku, kinachokuja akilini cha kwanza ni nini? Taarifa ya habari. Ina maana saa 2 usiku ni lango la habari. Uliza bei ya kupitisha tangazo la biashara kwenye ule muda. Utakimbia, utageuka nyuma. Kwa sababu wanajua kila mtu saa hii yuko kwenye chombo kimoja cha habari. Kwa hiyo ule muda ni mlango. Milango muda inaitwa. Mwisho wa mwezi ni mlango wa hela. Saa 2 usiku ni mlango wa habari. Atukuzwe Yesu sana. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni liwazi. Yesu ndiye, Yesu ndiye lango hii hata sasa, kila mtu hana majonzi tena, hana majonzi. Kila mtu, kila apita atatua tuliochukua atapata uzima. Hima ndugu, hima ndugu, tuingie hilo lango, lango Tuombe kwa ajili ya watu kadhaa hawajaokoka, wako katikati yetu. Unapenda maombi, lakini wewe unajijua, mimi kwenye kuokoka nilikuwa sijaamuaga. Au labda uliwahi kuokoka huko nyuma, afu hapo katikati kuna mambo hayajaenda vizuri na ungependa kurekebisha. Nataka tu nikwambie hivi vitu, access ya hivi vitu vitafanya kazi ikiwa umeingia kwenye familia ya wana wa Mungu. Sisi ndio tumekabidhiwa funguo, waliookoka, waliompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao ndio wamepewa funguo. Sio kila mtu kapewa funguo. Na kwenye Waefeso 2 anasema tumefufuliwa pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye juu sana kuliko falme zote. Kwa hiyo pale kutoka kwenye ile position ndio tuna uwezo wa kumiliki malango, iwe malango watu, malango eneo, malango muda. Kwa hiyo utakosa hizi benefits, hizi baraka utazikosa ukiwa nje ya zizi. Hata kusikia kwamba huu ndio wakati wa kuomba. Kondoo wangu ndio wanasikia, mbuzi hawasikii. Lazima uwe kondoo. Kwa hiyo utamiss faida zake ukiendelea kukaa nje ya wokovu. Kwa hiyo tutaomba ajenda ya kwanza kabla mwalimu hajaja, kwa ajili ya sisi ambao tunataka kurekebisha, au ndio unataka kupokea wokovu leo, labda leo ndio siku yako. Tunapoimba tena wimbo huu, karibu. Yaani usiogope, unatoka gerezani unaingia ikulu. Hiyo sio aibu. Hapo unatembea kifua mbele, kichwa juu. Amen. Njoo kwa Yesu. Njoo tuombe kwa ajili ya wokovu wako. Kama ni mara yako ya kwanza unataka kuokoka leo, pokea wokovu leo. Hii sio issue ya kuhama dini. Humu ndani tuko madhehebu tofauti tofauti. Hili sio kanisa, hii ni huduma ya waombaji au ya kuwafundisha watu kuwa waombaji. Amen. Kwa hiyo tungependa na wewe upate faida na matokeo ya maombi yako. Lakini Mungu anasema mkono wangu si mfupi na sikio langu sio zito, ila tu hali yako wewe ya kiroho inaweza ikazuia haya mambo. Kwa hiyo tunapoimba wimbo huu, karibu, karibu, karibu umpokee Yesu, au usuuze. Labda ulikuwa umeokoka vizuri zamani, hapo katikati haufurahii, wewe mwenyewe unajijua kwamba mimi sifurahii wokovu wangu, nataka iwe safi kuanzia sasa. Basi tutaomba kwa ajili yako.
Wote
Karibu, karibu, karibu.
waingie kwake,
Kama upo. Lango, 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 lango
lango la mbinguni li wazi, lango ndiye Yesu, Yesu, wote waingie.
mbingu.
Lango, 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 Bwana la mbinguni, Bwana.
Kila mtu weka mkono kifuani, na wewe uliye mbele weka mkono kifuani na mkono mmoja juu. Nyie mlio nyuma nyosha mkono kuelekea mbele. Tuwaombee ndugu zetu hao wazaliwe upya, tuwaombee ndugu zetu hao roho ya uasi ivunjike juu yao na wapate mabadiliko mazuri ya tabia na mwenendo, na yawe mabadiliko ya kudumu kuanzia leo. Na tuwasindikize katika sala hii wanaponifuatisha. Sema, Bwana Yesu, nimesikia, nimeelewa, nimeamini na niko tayari kupokea. Hata wewe unayetusikiliza kwa njia ya mtandao, fuatisha sala hii pamoja na sisi. Sema wote, Bwana Yesu, nafungua moyo na kukaribisha uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu kuanzia sasa. Najutia dhambi zangu na makosa yangu.
Na maovu yangu. Ninaomba toba, ninaomba msamaha, na kwa damu yako ninaomba utakaso. Unisafishe kabisa roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, niwe safi, niwe kamili, bila lawama, na unihifadhi katika standard ya utakaso, niweze kuurithi uzima wa milele siku utakapokuja. Na mkataa shetani na kazi zake na mambo yake, maagano yake. Kuanzia leo ninamkana yeye shetani na kambi yote. Ninahama mautini, ninahama gizani, naingia uzimani, naingia nuruni katika jina la Yesu. Ninakuamini Yesu moyoni kwamba we ni mwana wa Mungu, ulikufa, ulifufuka, uko hai milele kwa ajili yangu. Ninaamini hivyo na ninakiri hivyo ninavyoamini, nipate wokovu, nisirudi nyuma tena. Roho Mtakatifu, ingia ndani, unigeuze, unizae upya, niwe kiumbe kipya, nipe mabadiliko mazuri ya kweli na ya kudumu kuanzia sasa. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unifundishe e Bwana kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Amen. Pokea kwa makofi mengi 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 mengi.